Toka mwezi wa tatu nimeanza kusumbuka kipindi chote hicho hospitali, madawa ya kupaka, kumeza vidonge, lakini sikupata nafuu nikiwa Mbeya.
Aha.
Baadaye ikatokea msiba mwezi wa tisa, nikaja Dar es Salaam.
Ndio.
Nilipofika hapa Dar es Salaam, baada ya kumaliza kuzika, nikapata taarifa ya huduma hii hapa. Nikaja nikapata mafuta na mtumishi akaniombea, nikaanza kupaka kuanzia mwezi wa tisa hiyo,
Eh. Ndio.
mwezi wa 10 mpaka sasa hivi ndio nimeona mabadiliko hayo, ina maana nilipona kabisa, maumivu hamna, uvimbe umeisha.
Eh. Wow, piga Yesu makofi.
Kwa hiyo nipo safi kabisa.
Piga Yesu makofi. Kwa sasa hivi usikii maumivu?
Hamna maumivu kwa sababu miguu yote ilivimba, baadaye ilivimba yote miwili, alafu huu ulioanza huu wa kulia ulikuwa unawaka moto kabisa, lakini kwa sasa hivi sisikii chochote, uvimbe umepungua, navaa vizuri viatu, kwa hiyo nimepona, namshukuru Mungu.
Amen. Kwa sasa hivi miguu iko vizuri. Zamani ulikuwa unashindwa kufanya nini na hii miguu? Kitu gani ulikuwa unashindwa kufanya?
Hii miguu nilikuwa siwezi kutembea, kuvaa kiatu.
Ulikuwa unaweza kuvaa viatu?
Nilikuwa siwezi kuvaa viatu, alafu nilikuwa siwezi kutembea kabisa, nilikuwa natembea nachechemea.
Hebu tembea sasa hivi tuone.
Sasa hivi natembea vizuri kabisa,
Wow, wow. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Amen, amen, amen. Amen, barikiwe.